Ni saa 6 mchana majira ya Afrika Mashariki. Popote ulipo hujambo na karibu kwa muhtasari ya awamu ya saa 6. Mimi ni Collins Imito. Vijana kutoka kaunti hii ya Busia wamekaribisha kwa matumaini utekelezaji wa mpango wa Nyota, mradi unaolenga kuwawezesha kiuchumi kupitia biashara ndogo na ujasiriamali. Akizungumza na vijana hao, katibu mkuu wa biashara na ujasiriamali Susan Mang'eni amesema kwamba serikali inalenga kuunda mazingira bora ya ajira kwa vijana wa magharibi mwa Kenya, huku akisisitiza umuhimu wa ushirikishwaji wa moja kwa moja kutoka kwa walengwa. Viongozi kutoka kaunti ya Trans Nzoia wameshutumu vikali serikali kuhusiana na kucheleweshwa kwa fedha za ufadhili wa masomo. Wanasema kuwa hali hiyo imetatiza shughuli nyingi shuleni na kuwapa wakati mgumu walimu wakuu ambao wanalazimika kukopa au kutegemea wazazi kuchanga pesa ili kufanikisha shughuli za kila siku shuleni. Aidha, baadhi za shule zimeshindwa kugharamikia mahitaji muhimu kama chakula cha wanafunzi na huduma nyingine za lazima, huku walimu wakuu wengi wakikumbwa na msongo wa mawazo kutokana na shinikizo la kulipa madeni kwa wanaosambaza huduma na bidhaa shuleni.
Mimi naomba serikali hiyo pesa isikushwe ya capitation. Hiyo pesa ndio inainua shule zetu, lakini hiyo pesa pia iletwe kwa wakati. Kama sio pesa ya basari ambayo tumepeana hapa Cherangani, shule nyingi hata tujui zingefanya kazi namna gani. Kwa hivyo kupitia kwa basari ambayo pia ni pesa ya CDF imesaidia shule zetu kuendelea, na mumeona basi zipo hapo. Wale wanaomba hii mambo ya basari ya NGCDF itolewe, mwananchi wa kawaida, tafadhali msikubali. Mmenisikia hiyo maneno? Msikubali hiyo kabisa.
Kwingineko, maaskofu na makasisi wa kanisa la Kianglikana tawi la Bungoma wametangaza kumuunga mkono mbunge wa Westlands Timothy Wanyonyi katika azma yake ya kuwania ugavana wa kaunti hiyo katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Akiongozwa na mwenyekiti wao Askofu George Mechumo, wametangaza kuwa wamechukua hatua hiyo baada ya kufanya udadisi miongoni mwa wagombea wote na kubaini kuwa Tim Wanyonyi ana sifa bora za uongozi kutokana na tajriba yake ya uongozi kama mbunge wa Westlands katika kaunti ya Nairobi.
Sisi kama kanisa tunaungana na wananchi wa Bungoma ambao waliona ni vema sana wakaweza kuchunguza miongoni mwa wanasiasa na wakakuta kuwa ya kwamba Mheshimiwa Tim Wanyonyi ambaye ni mbunge wa Westlands kule Nairobi ndiye anayeweza kufaa sana kuchukua hatamu ya uongozi wa ofisi ya gavana hapa katika jimbo la Bungoma. Na kwa hivyo sisi kama kanisa la Kianglikana tukiungana pamoja na wale wananchi tunataka tumkaribishe Mheshimiwa Tim hapa Bungoma ili aweze kutenda kazi ambayo itakuwa ni ya kuendelesha na kuboresha maisha ya wengi katika jimbo hili la Bungoma.
Kwingineko, mgomo wa wahadhiri umeendelea katika vyuo vikuu mbalimbali vya kitaifa na kuathiri huduma za elimu ya juu. Katika chuo kikuu cha sayansi na teknolojia cha Masinde Muliro mjini Kakamega, wahadhiri hao wametaka mazungumzo ya mkataba wa makubaliano wa mwaka 2025 baina yao na serikali na mkataba wa mwaka 2017 kutekelezwa. Wakiongozwa na mwenyekiti wa UASI chuoni humo Ronald Wamalwa na Geoffrey Izanga Wakusu, wameapa kutorejea kazini hadi pale serikali itakapotekeleza mkataba uliokubaliwa. Shughuli za masomo katika chuo hicho zimeendelea kusitishwa huku wahadhiri hao wakisema serikali imekuwa ikiwahadaa mara kwa mara kuhusu nyongeza za mshahara na marupurupu yao.
Za hiyo mkataba zote ziweze kutimizwa. Nimeona waziri wa elimu ameandika barua ya kusema kwamba pesa ya kumaliza huu mgomo imetoka. Ningependa kusisitiza kwamba sisi hatutarudi kazini mpaka hiyo pesa tuone imeingia wapi, kwa mfuko.
Na tukakubaliana na serikali kwamba mwaka huu ijapo ilipofika mwezi wa sita tulikuwa tupatiwa malimbikizi ya miezi 6, kisha wamalizie mwaka unaokuja miezi mingine 6. Lakini sasa serikali imeshageuka mkataba huo. Wakati tulifika mwisho wa mwezi wa sita hakuna malimbikizi yetu ambayo tumepatiwa.
Huo mkataba tunadai mambo mawili. Kwanza ni nyongeza ya mshahara upande wa basic salary. Pili ni upande wa house allowance. Ukiangalia maisha vile iko, maisha imeenda juu sana. So tunataka serikali iweze kufanya makubaliano, iweze kutia sahihi haraka iwezekanavyo.
Unasikiliza 89.9 Busia Border FM.
Kufikia hapo, mpenzi msikilizaji, ndipo natamatisha muktasari ya awamu ya saa 6. Awamu ya saa 7 utaungana naye Florence Nyapinda kwa habari zetu kiutendeti. Mimi ni Collins Imito.
Huo ndio mwisho wa muktasari wa habari za Busia Border FM.
It is coming, inakuja.
Ili kurahisisha hali yako ya usafiri, jinyakulie baiskeli aina ya Buffalo kwenye kampeni ya Buy One Get One Free. Tunapatikana mjini Busia, karibu na duka la kijumla la Hetias kwenye barabara kuu ya Busia kuelekea Kisumu. Tunayo ofa kwa wateja wetu, ikiwemo vikundi vilivyosajiliwa vya vijana, akina mama na wakulima. Yaani, unaponunua moja unapewa moja bure. Kwa maelezo zaidi piga simu kwa nambari 0700286127. Tupate kwa nambari 0700286127. Buffalo MTB Bicycle. Tough.